Ukweli mchungu, tunaheshimu Ramadhani kuliko tunavyomheshimu Mola au Mungu wa Ramadhani. Baadhi ya maduka utakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanawasha Qur'ani mwezi mzima, lakini mara tu inapoisha Ramadhani utakuta wao wanarudi tena kuwasha miziki. Wanaheshimu Ramadhani lakini hawamheshimu Mungu wa Ramadhani. Na baadhi ya dada zetu wa Kiislamu utawakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaacha kupaka manukato au makeup wanapokwenda makazini. Tena utakuta wengine wanachukua likizo hasa wakae nyumbani ili wasionekane kwa zile shepu za bila makeup. Hawa ndugu za Kiislamu, ikiisha tu Ramadhani wanarudi katika kazi zao za kupaka makeup na manukato mbele za wanaume wasiokuwa halali kuwanusa. Wameogopa Ramadhani lakini hawajamuogopa Mungu wa Ramadhani. Baadhi ya nyumba utakuta channel zao wanazoziona katika TV zao ni channel za Kiislamu tu, lakini mara tu ikiisha Ramadhani utakuta wanarudia mafilamu machafu machafu na yasiyokuwa halali kuyaona katika nyumba zao, wala watoto wao, wala nafsi zao, wala wake zao. Wameogopa Ramadhani, hawajamwogopa Mungu wa Ramadhani. Baadhi yao wanaachana na tabia chafu chafu kama usengenyaji au uongo au utapeli, lakini mara tu inapokwisha Ramadhani utakuta wao wanarudi katika hali yao ile ile mbaya mbovu ambayo haimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wameogopa Ramadhani, hawajamwogopa Mungu wa Ramadhani. Baadhi yao wanaacha uzinifu, wanaacha ulevi, wanaacha madawa ya kulevya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mara tu inapokwisha Ramadhani utakuta wanarudi katika hali yao ile ile mbaya mbovu chafu. Wameogopa Ramadhani, hawajamwogopa Mungu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, hadi lini tutaendelea na unafiki kama huu ambao ameujua mdogo kabla ya mkubwa, unafiki ambao umetia mafua pua? Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa baada ya Ramadhani ambaye anatuambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na uendelee kumwabudia Allah mtukufu mpaka ikufike mauti. Usikae kudanganya nafsi yako. Zingatia basi nalifanya kazi ndugu Muislamu. Mungu wa Ramadhani ndio Mungu wa nje ya Ramadhani. Mkono kwa mkono hadi peponi.